Habari za saizi mabibi na mabwana, mimi ni Engineer Noel K Ngowi na leo ningependa kuongea juu ya wasomi wa Tanzania tufanye nini ili kuboresha mchango wetu katika maendeleo ya teknolojia kuanzia mwaka 2022. Wapendwa wasikilizaji wangu, Disemba mwaka 21 tumesherehekea mwaka 2021 tumesherehekea miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika. Kwa hiyo sasa tuna umri ambao ni sawa sana mtu mzima. Mimi sasa hivi na miaka 62, kwa hiyo ni mtu kama mimi, na ni wakati tunatakiwa tufanye tathmini katika kila eneo la maendeleo ya nchi yetu, ni wapi tumeendelea, ni wapi tumerudi nyuma. Kwenye mambo ya miundombinu nafikiri Tanzania imeendelea na maeneo kama hayo, mifumo ya kusanya kodi na vitu kama hivyo. Lakini teknolojia na sekta binafsi naweza nikasema hatujapiga hatua inayopaswa tunatakiwa kupiga. Kwa hiyo tunatakiwa tujiulize kwamba tufanye nini. Unajua kuna teknolojia ambazo zimegunduliwa kati ya mwaka 1800 na 1900 kama kutumia matumizi ya mota, matumizi ya pampu, matumizi ya jenereta na transformer, matengenezo ya engine ni vitu ambavyo vimegunduliwa kwenye mwaka kati ya 1800 na mpaka 1900. Je, ni teknolojia ngapi tunazozimiliki sisi kama watu weusi katika nchi yetu? Na kama hatuzimiliki ni kwa nini? Tangu tupate uhuru nchi ya Tanganyika, baadaye tukapata Tanzania, tumekuwa na wasomi wengi, idadi ya wasomi imeongezeka sana sana. Tumekuwa na wahandisi, tumekuwa na wachumi, wa jiolojia, na maprofesa na nini, na tafiti nyingi sana zimefanyika. Lakini kwa nini hata zile teknolojia zile za mwaka 1800 mpaka 1900 hatuzimiliki sisi? Kwa maana ya kwamba sisi wenyewe hatujaweza kuchukua hatua ya kutengeneza vitu kama hivyo, kama mota, vitu kama generator na nini. Kwa nini hatuwezi engine, vitu vya msingi hivyo, kwa nini tumeshindwa kuvitengeneza? Na bado tunaendelea na tafiti nyingi. Je, hizo tafiti zinakuwa na faida gani? Je, sio sawa sawa na mkulima ambaye amelima heka 50 alafu hajavuna, akaulizwa mwaka ujao utafanyaje ili uvune, maana mwaka hujavuna, akasema nitalima heka 100. Hilo sio jibu. Lazima tuvune, kwamba kama tuna wasomi wengi namna hiyo, lazima teknolojia hizi tuzimiliki baada ya kutegemea wazungu na Wachina na kadhalika. Na kwa hiyo ningependa kutoa mambo 10 ambayo tunatakiwa tuzingatie ili tuweze kuwa na mafanikio ya teknolojia. Jambo la kwanza ni vizuri tukajua maana ya teknolojia nini. Mara nyingi tuna Afrika tumeikuta ainisho au maana ya teknolojia tunaambiwa ni applied sciences, yani ni science kwenye matendo, lakini ukweli sivyo ilivyokuwa tangu mwanzoni. Mwanzoni Wagiriki au Wayunani walikuwa wanatumia neno teknolojia, study of the art kwa Kiingereza, yani elimu inakufanya ujifunze jinsi ya kufanya vitu. Kwa hiyo elimu yao ilizingatia kufanya vitu. Unajua sisi tulikuta maana imeshabadilika kuwa ni applied sciences, yani sayansi kwenye matendo. Kwa hiyo tunasoma sayansi sana, tunatumia kanuni za kisayansi sasa sana kufanya tafiti na lakini hizo tafiti hazitafsiriwi katika vitendo zaidi ya kujaza makabrasha kwenye vyuo vikuu vyetu. Tunatakiwa tufikie hatua sasa ya kuweza kutafsiri tafiti zetu kuwa kwenye vitendo. Kwa hiyo ile maana ya teknolojia tulionayo au tunayofahamu sio sahihi, na ndio maana tunadharau ufundi. Jambo la pili ambalo tunatakiwa tuliangalie ili tuweze kufanikiwa kwenda kwenye teknolojia, tunatakiwa tujue thamani ya fundi. Angalia fundi anaitwa nani? Technician, technology. Unaona haya maneno mawili yana uhusiano, lakini angalia scientist na technology ni tofauti. Kwa hiyo sisi tumethamini sayansi tukadharau fundi. Unajua kama mwanasayansi anafanya utafiti wowote ule na anataka kutafsiri utafsiri kwenye vitendo, anamhitaji technician, fundi au artisan. Kwa mfano mtu kama umefanya utafiti juu ya mimea fulani kwamba inafaa kwa ajili ya kutengeneza diesel, labda biodiesel, na ukaona kwamba inafaa, unatakiwa mtafute fundi akutengenezee mashine Ya kukamua hiyo biodiesel kutoka katika ule mmea. Sasa utawezaje kupata teknolojia hiyo kama wewe unamdharau fundi? Kwa hiyo ni vizuri vyuo vikuu vyetu vikajifunza kushirikiana na mafundi, ikiwezekana hata kukaa na joint venture kati ya universities na vyuo vya ufundi kama technical colleges au vocational training centers, kwa sababu baada ya tafiti kufanyika zinatakiwa ziende kwa fundi ili fundi aweze kutafsiri kwenye vitendo. Kwa hiyo lazima umshirikiane na technician. Kuwa na sayansi, wanasayansi wengi alafu haunganiki na wanateknolojia ni sawa sana kuwa na gari, injini ya gari ambayo ina nguvu sana lakini haijaunganishwa na propeller shaft. Kwa hiyo ule mwendo unaotoka kwenye injini hauwezi kwenda kwenye matairi, kwenye differential na kwenye matairi bila kuwa na propeller shaft ambayo ndio technician mwenyewe. Technician ndio kiungo chenyewe. Ndio maana maneno yanatoka technician, technology. Hata maendeleo ya viwanda Ulaya, China, wapi, ni kwa sababu viwanda vimejaa mafundi, ma technician. Inawezekana mwanasayansi labda kama mmoja tu au wawili kwenye kiwanda. Kwa hiyo tujifunze kushirikiana na technician. Namba tatu, elimu lazima ijenge mawazo, idea, sio watu wana claim tu. Lakini ukiangalia mfumo wetu wakati mwingine unamlazimisha mwanafunzi kuclaim, kwa sababu inawezekana anapoingia chuo anatakiwa ajifunze vitu vingi sana, anarundikiwa vitu vingi sana, kwa hiyo hana muda wa kuelewa na kujenga mawazo. Kwa hiyo hata anapomaliza chuo hana idea afanye nini, matokeo yake anakuwa haajiriki. Na hata kama licha ya kutokuajirika hawezi kuanzisha labda kiwanda au biashara fulani inayohusiana na teknolojia. Namba nne, tunatakiwa kuwa na ushirikiano kati ya vyuo vikuu na industry, kwa maana kwamba wafanyabiashara, wakulima na wenye viwanda na kadhalika. Ushirikiano huo ni wa muhimu sana, na huo ndio utasababisha kwamba tafiti zile zinazofanyika kwenye vyuo vikuu viweze kuhusiana na vitu vinavyoendelea halisi. Nilikuwa nasoma mahali kwamba asilimia 40 ya wanasayansi wote wa Afrika wako katika nchi za Ulaya, nchi zilizoendelea tuseme, wanaita OECD countries kama Uingereza, Ujerumani, Denmark, Japani, Marekani na kadhalika. Na hivyo ni kwa sababu imetengeneza mfumo mzuri wa kibiashara, na wale wafanyabiashara kwenye vile viwanda wanafanya kazi kubwa na wanahitaji tafiti kutoka katika vyuo ili kuboresha yale wanayofanya. Kwa hiyo kuna ushirikiano kati ya wafanyabiashara au industry na vyuo vikuu. Kwa hiyo ninashauri vyuo vikuu vianze kujenga mahusiano na wafanyabiashara, ikiwezekana viwaite wajadiliane na nini, na mara nyingi hata ile industry za wenzetu zinachangia hata gharama za utafiti. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi kupata fedha za tafiti zaidi, na zile tafiti zinazofanyika pia kuweza kuingia na kuboresha industry ya Tanzania. Jambo la tano, tunatakiwa tujue kwamba teknolojia ni inajumuisha fani mbalimbali, ni multidisciplinary. Kwa hiyo tunatakiwa tujenge team kati ya wasomi, sio mtu mkemia anapofanya utafiti mwanabiolojia hajui kinachofanyika, mechanical engineer anafanya utafiti, electrical engineer hajui kinachofanyika. Unaona, hata kwenye kujenga teknolojia, kwa mfano kama teknolojia ya kutengeneza mtambo wa lami inahitaji mhandisi ujenzi, inahitaji mechanical engineer, inahitaji mhandisi umeme, inahitaji mhandisi electronic, inahitaji mhandisi wa kompyuta. Kama sisi tutaweka vichwa vyetu pamoja na kuamua kwamba tunataka kufanya vitu kama hivi, vingi tutaviweza, lakini mara nyingi tunaona kwamba hatuwezi kwa sababu kila mtu anafikiria vitu kibinafsi. Jambo la saba, tunatakiwa tuwe na utayari wa kuchangia gharama za teknolojia, wanaita sympathetic sociological ethic. Tunaambiwa kwamba nchi za Ulaya na hasa Uingereza zilipofikia mapinduzi ya kwanza ya viwanda vilitengeneza utaratibu kwamba watu wa uchumi wa kati walikuwa wanachangia gharama za maendeleo ya teknolojia, yaani wachumi, wahandisi, wanasheria na walimu na kadhalika, walikuwa tayari kuchangia gharama. Walikuwa ni watu wa kawaida tu, lakini sisi tuko tayari kuchangia harusi, tuko tayari kuchangia misiba, tuko tayari kuchangia ngoma, lakini hatujajiweka tayari kuchangia maendeleo ya teknolojia. Teknolojia ni gharama. Kama tukiweza kuchangia kidogo kidogo, kwa mfano mtu ana wazo lake tukasema tumchangie Wawili watatu, baadaye tutapata mapinduzi ya viwanda ndani ya taifa letu la Tanzania. Pia tunaongea juu ya ile mchango wa kijamii wa teknolojia kwamba watu wenye viwanda, watu wenye makampuni wawe tayari kuchangia teknolojia kama wanavyochangia mpira, sijui Simba, Yanga na Azam, kama wanavyochangia muziki na kadhalika, waweze kuchangia pia teknolojia. Nane ni kwamba vyuo vikuu vyetu vijipange kibiashara zaidi, vipange kuuza tafiti ambazo wamezifanya na vifanye kama stock taking ya kujua kwamba tumefanya utafiti huu na huu na huu na huu na huu utafiti unafaa kuingia kwenye viwanda au kwenye uchumi wa nchi, lakini haujaenda kwenye uchumi wa nchi, tufanyie tuweze kuuza, waweze kuelezea watu kwa lugha inayoeleweka na itasaidia kuleta maendeleo ya teknolojia. Namba 9, tunatakiwa tujenge tabia ya kujifunza. Unajua vile unafundisha vyuo vikuu wakati mwingine sio kweli vyote na sio kamili. Unajua unaweza kujifunza vitu kwenye vyuo vikuu, lakini unatakiwa tayari kujifunza kwenye YouTube, unatakiwa ujifunze kwa watu wa kawaida wanafanyaje kazi. Tunatakiwa tujifunze kwa kujisomea vitabu zaidi ya ile kusoma ili tufaulu mitihani. Namba 10, tunatakiwa tuwe na ushirikiano kati ya wazee na vijana. Unajua mara nyingi wazee tunapokaribishwa kwenye mahafali tunawaambia tu vijana kwamba kuweni wabunifu. Unajua sasa hivi hakuna ajira. Wakati sisi wazee kwanza tumesoma zamani, tumeona vitu vingi, tuna exposure, tumesafiri nchi nyingi. Kuna watu ambao dunia nzima wametembea. Sasa wewe mwenyewe ulitembea dunia nzima, huna mawazo ya kuwapa watu, unawaambia tu kwamba wewe wabunifu sio sahihi. Na kawaida hatutaki tuwe wabunifu from scratch, yani kuanzia mwanzo. Tunatakiwa kwanza tuige vitu ambavyo vimefanya vitu vingi. Kwa mfano teknolojia za miaka 1800 zile hazina mwenyewe, hamna mtu anaweza kusema mimi na hati miliki ya hii teknolojia, kwa sababu hata kama kuna watu walikuwa nao walishakufa. Tunatakiwa tukopi tu kwanza, tuanze kukopi na tuwasaidie vijana kukopi, na baadaye sasa ndio tuwaambie, tuwaonyeshe mfano na wao waweze kuwa wabunifu zaidi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.